Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu, na somo la leo litakuwa ni somo linalohusiana na Injili ya Luka sura ya 8 aya 10 hadi aya ya 21. Walimwendea Yesu mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Neno la Bwana. Ni wazi kwamba katika uhalisia wetu wa kibinadamu tunao watu ambao tunaungana nao kabisa kimahusiano kwa mujibu wa damu. Kwa hiyo mama, baba, wazazi hao na ndugu wengine tuliozaliwa katika tumbo moja au tunaotokana na damu moja, wanakuwa ni ndugu wa jirani. Na hawa kawaida uhusiano wetu ule wa kibinadamu unajenga kiungo ambacho hakifutiki, kwa sababu mtu hawezi kubadilisha damu yake akachukua damu nyingine, haiwezekani. Kwa hiyo damu aliyoumbwa nayo, aliyozaliwa nayo itabaki kuwa hiyo. Ni kama vile tunavyoweza kusema kwamba mtu hawezi kubadilisha ukoo wake wala hawezi kubadilisha kabila lake. Mambo mengine tunaweza kubadilisha, lakini sio ukoo wala sio kabila, hatuwezi kubadilisha. Sasa hapa Yesu akiwa katika utume wake, mazingira yale yanawafanya watu waishi katika ile hali ya mahusiano ya kindugu. Ndio maana ndugu zake wangependa Yesu awe na nafasi kwa ajili yao, aje akae pamoja nao. Na Yesu alikuwa tayari anaenda huku na kule akifanya utume wake. Na hapa tunaambiwa hata mama yake na ndugu zake walimuendea wakitaka kumuona Yesu, Yesu awape nafasi kwa ajili yao. Na watu walimtaarifu Yesu kwamba tazama, mama yako na ndugu zako wanakusubiri. Yesu alitumia fursa hiyo katika uhalisia huo wa kibinadamu, wa kindugu, wa kimahusiano kati ya ndugu, kufundisha jambo kubwa linalohusiana na Mungu moja kwa moja na lile ambalo linatuunganisha wanadamu wote na kutufanya wanadamu wote tuwe ndugu, tuwe wana wa Mungu, tuwe kitu kimoja. Jambo hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu halina ubaguzi. Neno la Mungu halimbagui mtu yoyote. Na ndio maana kutokana na maendeleo makubwa sasa ya kisayansi na kiteknolojia, neno la Mungu limetafsiriwa katika lugha zote. Ni kitabu hiki kinaitwa Biblia, ndio kitabu pekee kilichotafsiriwa katika lugha nyingi zote, kwa kweli lugha zote zile kubwa za kimataifa za nchi. Hakuna duniani hapa lugha ambayo taifa fulani watasema Biblia haipo katika lugha yao. Sasa hii yote ni kielezo kwamba neno la Mungu linatuunganisha wote na tunajikuta wote tuna mawasiliano na Mungu wetu na kati yetu. Sasa hapa Yesu analipa uzito mkubwa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu lina zaidi ya ule undugu, ni neno linalotuumba. Mungu aliumba kwa neno lake. Ni neno linalotukomboa. Yesu ni neno wa Mungu aliyefanyika mtu. Ni neno linalotuongoza. Roho Mtakatifu anatukumbusha na kuendelea kutufundisha yale yote ambayo ni neno lililofundishwa na Yesu. Hivyo neno la Mungu lina nafasi kubwa kama Mungu mwenyewe alivyo na nafasi katika maisha yetu. Sasa Yesu anawaambia wale watu kwamba mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya, manake na kuliishi. Kwa maneno hayo na kwa jibu hilo, Yesu hakuwa anamkana mama yake, wala alikuwa hamkatai mama yake, bali alikuwa anamthibitisha mama yake na ndugu zake kwamba mama yake Yesu alikuwa mcha Mungu. Hapa tunampa nafasi kubwa Bikira Maria. Na Yesu alijua kwamba Bikira Maria ni mcha Mungu. Yesu alimuona mama yake akienda kwenye sinagogi, na Yesu mwenyewe alipelekwa na mama yake kwenye sinagogi, mahali ambapo Wayahudi walio nje ya Yerusalemu wanakutana katika kila kijiji kwenye sinagogi mara moja kwa juma, waweze kusikia neno la Mungu na kusikia tafakari yake ili waende wakaliishi. Alijua wazi kwamba mama yake ni mtu anayesikia neno la Mungu na kuliishi. Na Yesu alifundishwa, alilelewa na mama yake kuwa na hofu ya Mungu, kumcha Mungu kwa msingi wa neno la Mungu. Kwa hivyo alikuwa anathibitisha kwamba ni kweli Bikira Maria ni mama yangu, lakini kwamba ni mama yangu namuona umama kwake una maana zaidi kwa sababu analiishi neno la Mungu. Bikira Maria anapewa nafasi kubwa na Yesu, sio kwa sababu alimzaa Yesu, ila kwa sababu alilipa neno la Mungu nafasi. Na tukumbuke kwamba ni neno la Mungu lililofanyika mwili ndani ya mwili wa Bikira Maria. Kwa hivyo Bikira Maria alilipokea neno la Mungu tangu alipokutana na Mungu katika ufunuo huu, anapoambiwa utakuwa mama wa mkombozi. Na yeye akasema mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama Bwana wangu anavyotaka. Maana yake alilipokea neno la Mungu likafanyika Mungu, likafanyika mwili ndani ya mwili wake. Mara nyingine tunaposoma sehemu hii tunaona kama vile Yesu alimpuuza mama yake. Hakumpuuza, na ndio maana hata mwishoni sasa wa maisha yake, kama ambavyo mwanzoni wa kufanyika mtu Yesu ndani ya mwili wa Bikira Maria, Bikira Maria analipokea neno la Mungu mwilini mwake na linafanyika mwili. Na mwishoni sasa Yesu anapomaliza maisha yake kama mtu hapa duniani, alimkabidhi mama yake kwa kanisa na kanisa kwa mama yake, kwamba mama, tazama mwanao. Yohane Mtume, tazama mama yako. Haya yote ni matukio yanayoonyesha kwamba neno la Mungu lina nafasi kubwa katika Yesu mwenyewe, katika mama yake, katika ndugu zake na kwetu sisi wote ambao kimsingi tumekuwa ndugu wa Yesu kwa njia ya Bikira Maria ambaye alipokea neno la Mungu kwa niaba yetu sisi wote, likafanyika mwili ndani ya mwili wake. Bikira Maria akaliishi hilo neno la Mungu na hata chini ya msalaba akawepo. Yesu anavyomkabidhi Mama Maria kwa kanisa na kanisa kwa mama yake, bado neno la Mungu linaonyesha sasa linaendelea kubaki kati yetu na lina nafasi ya kwanza. Na hata Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, Bikira Maria kama mama alikuwa na ndugu zake wa Yesu, manake wale mitume wote wamekuwa ndugu zake wa Yesu. Sisi wote tumekuwa ndugu zake wa Yesu kwa mujibu wa ukombozi. Na neno la Mungu sasa pale linapata nafasi kwa sababu Roho Mtakatifu anawashukia hawa ili wakalitangaze neno la Mungu na wakaendelee kukumbuka yale yote ambayo ni neno la Mungu kama walivyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivi ndugu zangu, neno la Mungu lina nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Neno la Mungu kama lilivyo katika mahusiano yetu ya undugu na wazazi na ndugu wengine, basi lazima tuwe na uhusiano wa kindugu kabisa na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio linalotuunganisha wote, tunakuwa ndugu mbele ya Mungu na kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo.